Karibuni sana kwenye mkutano huu na waandishi wa habari, mkutano ambao malengo yake makubwa ni kuzungumzia maandalizi ya tamasha kubwa barani Afrika, maandalizi ya tamasha bora barani Afrika, maandalizi ya tamasha kongwe zaidi la mpira wa miguu barani Afrika na maandalizi ya tamasha bora zaidi nchini Tanzania, tamasha la Simba Day. Mbele yenu ni wajumbe kutoka taasisi mbalimbali. Tukianza na upande wangu wa kushoto mwisho kabisa ni ndugu Buberwa kutoka benki ya CRDB ambao ni washirika wetu katika wiki hii ya Simba hadi kufika katika kilele cha siku ya Simba kwa maana Simba Day. Lakini tupo na Dr. Chegeni ambaye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini kutoka Simba Sports Club, naye yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili kubwa hapa nchini Tanzania. Na karibu yangu hapa ni afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club ndugu Imani Kajula, na yeye ndiye ambaye atatufungulia kwa kutuelezea maono mazima kuelekea katika tamasha la Simba Day pamoja na wiki ya Simba, na baadaye tutakuja kuelezea sasa kinaga ubaga nini tunakwenda kufanya katika wiki yetu ya Simba hadi kufika siku ya kilele cha tamasha la Simba kwa maana ya Simba Day. CEO, karibu.
Asante sana. Habari za asubuhi. Awali ya yote niwashukuruni sana waandishi wa habari, sio tu kwa kuja leo, lakini kwa mara zote kuwa tayari kufanya coverage ya event zetu kama Simba, lakini kinamna ya pekee kwa coverage yenu kubwa sana ya wiki iliyopita iliyohusu Kibegi. Kwa kweli mlitisha sana kama Kibegi, kwa kweli tunawashukuruni sana. Jingine la pili, ningependa kuzungumzia mpango tukielekea kwenye wiki ya Simba na kisha siku ya Simba Day. Kimsingi Simba inatoa uzito mkubwa sana kwenye wiki ya Simba, kwani ni wiki ambayo klabu hii huwa inarudi kwa ajili ya jamii na kujiandaa na msimu mpya wa ligi. Maana yake ni nini? Ni kwamba wiki hii ni wiki ya utambulisho wa wachezaji wetu, ni wiki ya mashabiki wa Simba kutoka kifua mbele na kufurahia timu yao bora kabisa, lakini pia ni wiki ambayo Simba itarudi kwenye jamii na kwenda kutoa misaada kwenye jamii na kwenda kutoa damu. Nadhani hili pia Ahmed atazungumza kwa kinaga ubaga vitu gani vitaenda kufanyika, lakini ni wiki ambayo Simba itarudi kwa jamii. Lakini pia kwenye siku ya Simba Day, hii ni siku ya kilele kwetu sisi ambayo lengo lake mahususi ni kuwatambulisha wachezaji wetu kwa mashabiki na wapenzi wa mpira wa Tanzania. Tushukuru kwamba kambi yetu ya Uturuki inaendelea vizuri sana na wote mmeona matokeo ya jana ambayo ilikuwa ni suluhu ya goli 1-1 na mechi ilikuwa nzuri. Nadhani mmeona clip ya mwalimu akizungumza maendeleo mazuri ya klabu yetu kule Uturuki. Nikirudi kwenye matukio yetu haya makubwa mawili ya Simba Week na Simba Day, eneo jingine ambalo kwenye wiki hii tutalifanyia kazi kubwa, tunategemea tuwe na mnada ule wa kibegi pamoja na jezi zile. Nadhani tuliahidi hilo na tutategemea kwamba mapato yake yaende kwenye kusaidia wadi ya kina mama kwenye hospitali ya Muhimbili, lakini pia Zanzibar, kwa sababu tunatambua wazi kwamba mashabiki wa Simba wako Tanzania bara na visiwani. Hili ni jambo la msingi sana. Kinamna pekee nikimalizia kuzungumza katika level ya juu au ya kimkakati, ili nimpe Ahmed Ally ili aweze kuingia ndani kwenye maelezo ya wiki ya Simba na Simba Day, ni washukuru sana washirika wetu wakubwa kwenye wiki hii ya Simba ambao ni CRDB Bank, lakini pia kuna washirika wengine wakubwa ambao wataingia kadri siku zinavyokwenda. Wote mnatambua Simba iliingia kwenye makubaliano ya ushirikiano na benki ya CRDB.
ambao wao account za Simba zinapatikana kwa mashabiki tawi lolote lile la Simba, lakini pia account za watoto na wakina mama, na account hizi tayari zinafanya kazi. Pia NMB ambao nao bidhaa zetu zote za Simba ambayo ikiwemo Simba account, account ya watoto na wakina mama, nao wiki hii watahusika kwenye kuhakikisha kwamba mashabiki wa Simba wanapata huduma hizi. Na tujue wazi kwamba huduma hizi zitaambatana na bima ya maisha, lakini pia kutokuwa kuna mikopo ambayo inawezeshwa kupitia simu na njia nyingine ambazo taratibu za mabenki haya watazifuata. Kwa hiyo wiki hii itakuwa ni wiki yenye shamra shamra kubwa, na jingine ambalo ningependa kulielezea wazi ni eneo la kumbukumbu maalum za Simba, na hili tutalifanya kwa kushirikiana na Makumbusho ya Taifa kwenye siku ambayo Makumbusho ya Taifa wataweka onyesho la Simba Sports Club. Lakini wiki nzima watu ambao watapenda kutembelea makumbusho wanaweza wakaenda kwenye eneo hilo wakaona kumbukumbu mbalimbali ya timu yao wanayoipenda sana ya Simba. Nipende kusema wazi kwamba wiki hii tumeibatiza kuwa ni wiki ya unyama mwingi. Kwa hiyo Simba Week, unyama mwingi. Simba Day, unyama mwingi. Kwa nini unyama mwingi? Unyama mwingi inawasilisha vitu vingi sana ambavyo vitatokea ndani ya wiki hii. Kwa niwashukuru na naomba nimpe kwanza fursa Buberwa azungumze ili Ahmed yeye aende kuingia ndani kutuelezea vitu vingine vingi sana. Timu gani, bei, burudani. Kwa Ahmed ana mkoba mkubwa tu, una vitu vingi sana. Buberwa, naomba kwa jinsi nilivyokaa hapa, nadhani jambo la busara mimi nikikupisha ili hizi mic umeona zivyo nyingi. Tukianza kuhamisha tunaweza kuchukua dakika 10. Mimi nikupishe uje hapa kisha tutampisha Ahmed ili aweze kuendelea. Asante sana.
Naam, salama kaka. Safi mama, karibu. Asante sana.
Jamani, habarini za asubuhi sasa. Kwanza kabisa nipende kuwashukuru sana CEO, ndugu yangu Imani pamoja na Hamed pamoja na mjumbe wa kamati ya mjumbe wa bodi ya bodi yetu ya kurugenzi ya klabu yetu ya Simba. Jina langu naitwa Buberwa Muhumuliza. Mimi ni meneja mwandamizi wa mauzo kutoka benki ya CRDB. Kwa niaba ya management ya benki, kwanza nipende kutoa shukrani za dhati kwa waandishi wa habari wote mlioko hapa, hata wale ambao hamko hapa, kwa jinsi ambavyo mnaendelea kuisaidia benki kuihabarisha umma wa Tanzania, lakini hata wale wasio wa Tanzania juu ya huduma na bidhaa zitolewazo na benki yenu, benki ya CRDB. Sasa leo nipo hapa kuelezea kinagaubaga juu ya mashirikiano ambayo benki yenu ya CRDB inayo pamoja na klabu yetu kubwa barani Afrika, klabu yetu ya Simba Sports Club. Kama alivyoeleza CEO wetu hapa kwamba benki ya CRDB tumeingia kwenye makubaliano na klabu yetu ya Simba. Makubaliano hayo yana maeneo mengi sana, lakini mojawapo na kubwa zaidi ni katika wiki hii ya unyama mwingi. Baadaye mwenzangu ataelezea kwa kirefu juu ya makubaliano hayo yako namna gani, lakini kwa sasa itoshe tu kusema kwamba benki ya CRDB ni benki kubwa hapa nchini, ni benki kinara ambayo inaendelea kusapoti michezo, lakini pia hata katika maeneo mengine nafikiri mmekuwa mkitusikia. Kwa hiyo tumeona tu dedicate hii wiki kuhakikisha kwamba tunakuwa na haya mashirikiano mazuri sana na klabu yetu ya Simba katika kuadhimisha wiki hii ya unyama mwingi. Sasa sisi kama mashabiki au mashabiki wote nchi nzima, lakini hata wale walioko nje ya mipaka ya Tanzania, ninayo furaha sana kuwajulisha kwamba Sasa unaweza ukatambulika kirahisi kwamba wewe ni shabiki halali kabisa wa klabu ya Simba kupitia kwenye tawi lolote la benki ya CRDB. Unaweza ukafika kwenye tawi lolote la benki ya CRDB, tutakufungulia akaunti ya Simba ambayo akaunti hiyo itakutambulisha kwamba wewe ni shabiki halali wa klabu hii kubwa hapa barani Afrika. Lakini sio hilo tu. Ukifungua akaunti utakabidhiwa kadi. Na ile kadi ambayo utaipata, ndugu zangu, ni kwamba inakusaidia sio tu kwamba ni kadi ya ushabiki wa Simba, lakini ukiwa na ile kadi kwanza inakuwezesha kupata bima ambaye ameeleza CEO, bima ya maisha ya kiasi cha shilingi milioni 2. Kwa hiyo iwapo shabiki yeyote wa Simba atafariki au atafiwa na mwenza wa karibu, tumeweka mpaka wake wanne, basi ataweza kuwa eligible, ataweza kuqualify kupata bima ya maisha ya kiasi cha shilingi milioni 2. Lakini hatuishii hapo. Ukitembelea tawi lolote la benki ya CRDB na ukafungua akaunti ya Simba na ukatambulika sasa kuwa kwamba wewe ni mwanachama, hiyo kadi unayoipata sio kwamba ni kadi ya wanachama wa Simba peke yake, la hasha, lakini pia inakuwezesha kuweza kufanya miamala mbalimbali ya kibenki. Kwa hiyo kadi yako ile unayoipata, moja, inakutambulisha kuwa mwanachama, shabiki halali wa klabu ya Simba, lakini inakuwezesha pia kufanya miamala mbalimbali kupitia kwenye POS za benki ya CRDB na mabenki mengine, lakini unaweza kuchukua pesa kwa wakala, unaweza ukajiunga na huduma yetu ya sim banking na ukafanya miamala mingi mbalimbali kulingana na jinsi ambavyo utaona wewe inafaa. Kwa hiyo niwatie shime na niwasihi sana ndugu zangu mashabiki wenzangu wa klabu hii kubwa ya Simba kwamba huu ni wakati mahususi sasa kuhakikisha kwamba tunatembelea matawi ya benki ya CRDB nchi nzima na tunaweza kufungua akaunti ya Simba ambayo ina faida ambazo nimezitaja. Unahitaji tu kwenda na shilingi 2000 tu na unaweza kupata hii akaunti. Na uzuri ni kwamba viongozi wetu wametuwekea miundombinu mizuri sana katika kuhakikisha kwamba tuna wale watoto, kwamba unaweza ukapata kadi ya mtoto, lakini wakina mama pia ni eneo muhimu sana ambalo viongozi wetu hawa walioko hapa mbele na wengine wameweza kuliona kwamba ni eneo ambalo tunaweza tukalitenga maalum. Lakini hata wale wenzangu wakina baba, wakina kaka ambao pia ni mashabiki wa Simba, tunaweza tukatumia huu wakati kupata akaunti hizi za Simba na tukaweza kutambulika kama mashabiki halali ya Simba, wa Simba, lakini pia tukaweza kutumia akaunti hizi kufanya miamala mbalimbali. Kwa hiyo mimi nipende kuwasihi na kuwasisitiza mashabiki wote wa Simba walioko ndani ya nchi, lakini hata mashabiki wa Simba walioko nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania.